Ripoti hiyo iliyowasilishwa kwa baraza la vyombo vya habari nchini imesheheni mapendekezo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kufanyia marekebisho sheria ya michezo ya bahati nasibu ili kuziba mianya iliyopo ambayo imekuwa ikitumika kuwahadaa Wakenya. Pia imependekeza kanuni na utaratibu mkali wa utoaji leseni za michezo ambayo itaweka juu gharama ya kupata leseni hiyo kama mojawapo ya njia za kudhibiti kuchipuza kwa makampuni mengi ya michezo ya bahati nasibu. Aidha, ripoti hiyo inapendekeza kuharamishwa kwa watu walio chini ya umri wa miaka 18 kuhusika kwenye michezo hiyo.
But whichever way you look at it, betting, gambling, gaming, whatever you want to call it, is devouring our society to some extent, and we must act now.
Vyombo vya habari vikitakiwa kumakinika na muda uliowekwa na kupeperusha matangazo ya kibiashara kuhusu kamari.
We will go the whole hog so that we can protect Kenyans and make sure that betting is responsible, content is responsible, and that Kenyans remain protected and not exploited.
Having said that, I wish to indicate that KBC will interact with this report and will be very much happy to implement its recommendations. We were key to the report in the sense that I did sit with my representatives who appeared before this task force, and we did discuss very candidly, very robustly, what KBC's submission should be.
Wakati wa hafla hiyo, halmashauri ya mawasiliano nchini CA ilionya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya shirika au kampuni ya utangazaji itakayopatikana ikiendesha michezo ya bahati nasibu pasi kufuatia sheria iliyowekwa.
Gambling must be done in a responsible manner at the stipulated times as are dictated in the programming code. Doing it out of those set limits and standards could be harmful to certain sections of our communities.
Mkurugenzi wa shirika la utangazaji nchini KBC, Dkt Naim Bilal, alitoa wito wa kulindwa kwa jamii dhidi ya kile alichotaja kuwa makampuni yenye nia ya kujifaidi na pesa ya haraka.
The bottom line of our submission was that gambling must be conducted in a manner that mainstreams, promotes the public good, not just the commercial interests of those involved in it.
Ripoti hiyo itawasilishwa bungeni ili kuidhinishwa.